Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Inakatwa, inakwisha kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mwambie nikupe siri, 2023 ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho. Mwambie ni mwaka wa maji, ni mwaka wa maji, maji yanayokata kiu, maji yanayotiririka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Hebu fanya hivi, sema njoo, sema njoo, tiririka, tiririka, chemichemi za maji ya uzima, tiririka shambani kwangu, tiririka kazini kwangu, tiririka, njoo, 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 biashara yangu, tiririka, tiririka, familia yangu, tiririka, kae njoo. Anayetaka sema njoo, sema njoo. Mito ya maji, mito ya maji, maji ya uzima kutoka kwa Roho, Roho Mtakatifu, tiririka, tiririka. Ni mwaka wa Roho. Oh, haleluya, oh, haleluya. The year 2023 ni mwaka wa Roho, the year of the Spirit. Oh, haleluya, oh, haleluya. Hebu piga hatua, ndo tunaanza mahubiri hivyo. Piga hatua, fanya hivi, tembea, mwambie step, tamka, natembea na Roho. Maji ya uzima yanatiririka. Nikiwa nimepanda bodaboda, nikiwa nimepanda bodaboda, hayo maji yananifuata. Nikiwa nauza mkaa, hayo maji yananifuata. Nikiwa nalima, hayo maji yanamwagilia bustani yangu. Nikiwa kazini, hayo maji yananipa hekima na nguvu. Sema maji, sema maji, sema Roho. Ni mwaka wa Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Sikia nikwambie, kwa sababu ni mwaka wa Roho, wanapigwa upofu, wanapigwa upofu. Wataangalia kwa jinsi ya mwili, kwa macho ya nyama hawatakuona. Watatuma tunguri, watatuma ilizi, watatuma majini, bodaboda itapita, hawataiona. Utalima, hawataona. Oh, haleluya. Watatuma jini kwenye kile kiti chako pale kazini, utakuwa umeketi, lakini wataona kivuli, watarudi na kusema hayupo. Ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho. Enendeni kwa Roho. Oh, haleluya. Yes. Amina. Waweza kuketi. Ninajua kanisa la Bwana mmeandaa kitu cha kufanya, tutapata nafasi punde. Haleluya, haleluya. Sema maji ya uzima.
Maji ya uzima.
Katika historia ya kuumbwa kwa ulimwengu, waulize wasomi, Waulize watu wa archaeology, watakwambia ya kwamba hajapata kuishi mtu kama Yesu. Narudia, waulize wasomi, wana historia, watu wa archaeology ambao wanahakiki ukweli wa mambo yaliyotokea miaka 2000 iliyopita, miaka 6000 iliyopita, hata wakisema miaka milioni iliyopita, watakwambia hajapata kuishi mtu kama Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya. Oh, haleluya! Kuzaliwa kwake, ndio maana mtu mmoja akaimba akasema, nyota imeanguka boko. Kuzaliwa kwake, maisha yake yaliwashangaza wengi. Hajapata kunena mtu aliyenena kama Yesu. Hajapata kuachilia uzima katika maisha ya watu, mtu awaye yeyote kama yeye aliyezaliwa na Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni neno aliyefanyika mwili. Yeye ni Mungu. Nami amenituma, nakwambia, na kuhakikishia, na kutabiria, kila ulichoandika kitakuwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Yeye alikufa akaishinda nguvu ya mauti kwa upendo. Neno la Mungu linasema alipofufuka alithibitisha ya kwamba ni yeye. Petro alimwona akathibitisha ni yeye. Tomaso akamgusa akathibitisha ni yeye. Luka alifanya utafiti akawaandikia wasomi ya kwamba ni yeye aliyeandikwa katika Torati na manabii, ndiye Masihi wa Mungu. Hakika alikufa na akafufuka. Watu 500, watu 500 alijithibitisha kwao ya kwamba yeye ndiye aliyezaliwa kuwa mfalme, kuwa mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Wakamuona katika mlima Mizeituni akipaa, na malaika mmoja akawaambia wale wanafunzi, hivyo mlivyomuona akipaa ndivyo atakavyorudi. Oh, haleluya! Siku ile akawaambia wanafunzi wake, ni heri mimi niondoke. Amina. Maana nisipoondoka Baba hatamtuma Roho yule atakaye wasaidia. Ninautangaza mwaka 2023 ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho wa Kristo, Roho wa neema akusaidie, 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 akupiganie, akung'arishe, akung'arishe, ung'are, akuheshimishe kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Imeandikwa, pasipo Yesu Kristo hakuna chochote ambacho kilichofanyika. Pasipo Yesu Kristo yote unayoyaona haikuwezekana. Biblia inasema Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana alikuwa ametulia, alikuwa ametulia kabla Bwana hajasema nuru iwe nuru. Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, juu ya vilindi vya maji. Hayo maji yatiririke, hayo maji yamwagike, hayo maji yatembee, hayo maji yafunike kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. The Spirit of the Lord was hovering.
Yes.
Hallelujah. Wakati neno likitamka nuru, Roho Mtakatifu alikuwa anaiachilia nuru. Wakati neno likitamka maji na nchi vigawanyike, Roho Mtakatifu Alikuwa anagawanyisha. Oh, haleluya. Ilipofika wakati wa mwanadamu, oh, Mungu akafinyanga, neno likafinyanga, udongo ukafinyangwa, na ndipo ikaja roho, ikaja roho, ikaja pumzi. Roho wa Mungu ni pumzi ya Mungu, roho ya Mungu ni pumzi ya Mungu. Alipofinyangwa mwanadamu hakuwa na uhai, hakuweza kutembea, hakuweza kupumua. Hata yule roho wa uzima, yule roho wa Mungu alipopuliziwa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe ambao hauna uzima, mahali ambapo palikuwa hapana uzima, panapokea uzima. Simama juu, sema napokea uzima. Pokea uzima. Taja kile ambacho unaona kilikuwa hakina uzima, unaona kilikuwa kina usumbufu, unaona kilikuwa kina roho ya kufa kufa. Hayo maji yanatiririka. Oh haleluya, oh haleluya. Tamuka kwa kinywa chako, tamuka kwa kinywa chako. Yesu akasema maneno ninayosema ni roho, neno unalolitamka ni roho, neno unalolitamka ni roho. Ni kwa neno mambo yanaumbika, ni kwa neno mambo yanatokea, ni kwa neno mambo yanaumbika, ni kwa neno mambo yanatokea. Hata wachawi hutamka jina lako, hata wachawi hutamka viapo vyao, vifungo vyao kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana anasema kila unachokiona, kila unachokiona, magorofa unayoyaona, magari unayoona, nyumba unazoziona, ardhi unazoziona, fedha na chochote, hata wewe mwenyewe ni pumzi yake, pumzi yake. Pokea pumzi, pokea nguvu, pokea pumzi, pokea nguvu, pokea uzima, pokea uhai, pokea nguvu, pokea pumzi, pokea uhai kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Waweza kuketi. Huyu Mungu ni Mungu asiyeshindwa na kitu. Biblia inasema yeye ndiye pumzi, yeye ni maji, yeye ni maji. Ikiwa atatiririka, ikiwa kwa imani unamruhusu. Roho wa Kristo ananiambia wametembea 2022, wapo walioamini, wapo niliokutana nao, lakini waambie ninaufungua mwaka mwingine. Mimi ni Mungu wa majira na nyakati, na sasa ni kwa roho yangu naenda kuweka uzima. Kwa hivyo waambie wasiangalie kitu chochote kwa macho ya nyama, wasijihesabu ya kwamba wao hawana elimu, ni darasa la 7. Waambie watoto wangu ya kwamba wasiangalie ya kwamba hawana fedha za mtaji wa kitu wanachokifanya, kwa sababu mimi ni Mungu ninayesema yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa. Waambie watoto wangu ya kwamba haijalishi wako mahala na kuna vita, wakumbushe ya kwamba ni mimi niliyowaua Amaleki kwa upanga wa Yoshua. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana. Wakumbushe ya kwamba ni mimi kwa mkono wangu. Oh, watu 850 waliuawa. Waulize ya kwamba mtu mmoja Elia angeweza kuwaua wanaume 850. Mimi hufanya kazi katika roho, huwazima watu midomo yao na vinywa vyao, hufuta maneno ya mauti na uharibifu katika ulimwengu wa roho. Waambie vita yao imekuwa ni ngumu, ni kwa sababu hawajaketi ndani yangu, ni kwa sababu wanaangalia kwa akili zao, ni kwa sababu lile unalolinena katika madhabahu yangu. Wengine wanahesabu miaka, wanahesabu miaka 20. Oh, wakumbushe ya kwamba ilifika miaka 100 ndipo Isaka akatokea. Mungu wa miungu ananena na wewe, ananena na wewe. Amenituma Yehova, nami nakutabiria kila ulichoandika kwa jina la Yesu kitakuwa, kwa jina la Yesu kitakuwa. Ameweka mzigo, maana nimelia sana kwa ajili yako, nimelia sana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya moto moto. Ikiwa utakubali kwa ajili yako, kamwambia Mungu, siwezi kukutumikia katika baraka ulizonipa. Ninajua nitakuona mbinguni, ninajua wapo watu nitakaokutana nao katika mji ambao hakuna jua wala mwezi unaoangazia.
Bali ni utukufu wa sura ya Yesu Kristo. Katika mji ambao watu watakunywa mito ya maji inayotiririka kutoka katika hekalu Yerusalemu mpya, na watakula matunda katika mti wa uzima. Watu hawa usiwapite. Kila mwaka ninahesabu, kila mwaka ninakuangalia, namuuliza Mungu, shida ni nini mtu huyu? Tatizo ni nini mtu huyu? Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kamuuliza Roho Mtakatifu, imeandikwa katika Warumi 8:26 ya kwamba wewe unatuombea kiasi cha kuugua. Kuugua kwako kuko wapi? Waambie watu wangu mimi ni roho. Yote unayoyaona yalifanyika katika ulimwengu wa roho kabla hayajatokea katika ulimwengu wa mwili. Oh, acha kutembea kimwili na kuiangalia yale ya mwili. Mimi nitasimama pamoja nao. Ni mwaka wa roho, ni mwaka wa roho, ni mwaka wa roho, ni mwaka wa roho. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu hatendi kazi mahala ambapo neno la Kristo halipo. Roho Mtakatifu hafanyi kazi lisipotajwa jina la Yesu. Yeye anaitwa Roho wa kweli, na kweli ni neno la Mungu. Yeye anaitwa Roho wa Kristo. Oh, Yesu akasema atakuja, lakini kuyatenda yale niliyoyaandika, kuyatenda yale niliyoyaamuru, yale niliyoamuru. Ukiamka asubuhi, soma hata mstari mmoja. Haijalishi umeelewa maana yake, haijalishi ya kwamba hujui lililoandikwa. Fungua tu Biblia, soma mstari mmoja, mwambie Bwana, mwaka huu ninatembea na wewe, ninatembea kwa neno lako. Ni kwa neno la Kristo Roho Mtakatifu na nguvu zake zinashuka. Moto wa Roho Mtakatifu huwaka, huwaka kwa sababu shetani alikwisha shindwa na Yesu pale juu msalabani. Akasema imekwisha, akasema mema ya nchi watakula, mara mia nitawarejeshea. Oh, alijua ipo vita, lakini Mungu ni Roho Mtakatifu. Mungu anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Mungu ndani yako ni Roho Mtakatifu. Wale wenye roho ya Bwana ndio wana wa Mungu, walio wana wa Mungu ni warithi wa Mungu, ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Oh, haleluya. Acha hesabu zako, acha kuangalia kwa macho yako. Shetani anafanya vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Ile ndoto uliyoiota miaka 15 iliyopita ndio inafanya kazi hata leo, na hujawahi kujua kwamba ndio. Yale maneno yaliyotamkwa miaka 20 iliyopita ndio yanafanya kazi na hujapata kujua. Biblia inasema yeye Roho Mtakatifu ndiye anayefungua mafumbo yaliyofumbwa kwa maisha ya mtu. Hata yale ya Mungu anayeweka wazi. Bwana akuangazie nuru ya uso wako, macho yako yatiwe nuru, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Ninalinena neno la Bwana, ninalinena neno la Bwana, kwa sababu sitaendelea kulia juu ya watu wa Bwana, juu ya watu wa Bwana. Ni mwaka wa kulia mbele za Mungu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa lake. Na yeye amenituma niseme, Roho amenituma niseme, yeye ni mwaminifu. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, alikuwa mwaminifu kwa Ibrahimu. Ndio maana anaitwa Mungu wa Isaka, alikuwa mwaminifu kwa Isaka. Ndio maana anaitwa Mungu wa Yakobo, alikuwa mwaminifu kwa Yakobo. Ndio maana alimtokea Musa katika moto unaowaka, akamwambia kengele imesikika, miaka 400 imetimia, nenda, imetimia. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa agano, ni Mungu wa agano. Yeyote aliyesimama akaandika kwa peni yake, walikuwepo malaika, hata kama ulikosea waliandika vizuri kwa moto damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu muhuri umewekwa. Mungu wa miungu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Simama tusome Zaburi ya 143. Bwana wa mabwana anena, Bwana wa mabwana asema. Oh, haleluya.
Haleluya. 143 ya Zaburi, sura 143 ya Zaburi. Umefika mahali hapo. Wewe ambaye haujasimama, simama. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Neno hili sio mahubiri, neno hili ni unabii. Kwa hivyo usisubiri kwamba nitahubiri ninavyohubiri, lakini neno hili ni neno la kinabii. Pokea unabii huu kama unaamini. Pokea unabii huu kama unaamini. Pokea unabii huu kama unaamini. Oh, hallelujah! Nimesema this is a word of prophecy. Mungu anajua kiu iliyo ndani yangu juu ya kanisa hili na madhabahu hii, lakini juu ya kanisa pana la Motomoto. Hallelujah. Umefika hapo 143. Rudia tena ukiwa umenyosha mkono. Nenda mbele za Bwana, mwambie nakuonyesha kiu, nakuonea kiu, ninanyosha mkono wangu, ni nchi kame. Uliuona ukame kwa watoto wangu, kwa mifugo yangu, kwa shamba langu, kwa maisha yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu. Mimi ni nchi kame. Umenena ni mwaka wa Roho. Tiririsha maji, tiririsha maji. Nenda mbele za Bwana, tiririsha maji, tiririsha maji, tiririsha maji, tiririsha maji, tiririsha maji, tiririsha maji. Tamka kwa neno, tamka kwa kinywa, tamka kwa neno, tamka kwa kinywa, tamka kwa roho katika moyo wako. Sauti isikike, sauti isikike. Ni neno linalotakiwa liandikwe katika moyo wako, ni neno linalotakiwa liandikwe katika mbao za moyo wako, mbao za moyo wako, mbao za nafsi yako, mbao za nafsi yako. Mwambie nchi kame, nchi yangu kame, inatiririshwa maji, inapokea maji, inapokea maji. Nami nakunyoshea mkono, maana nimesikia sauti yako ya kwamba Bwana unaniombea, ya kwamba Roho unaniombea kiasi cha kuugua, kiasi cha kuugua. Sikujua kuomba, sikujua namna ya kuja mbele zako Bwana wa mabwana, kwa Roho wako wa neema, kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana aombe, Bwana aje mbele zako, anifundishe, anifundishe, anifundishe. Mwambie Bwana anifundishe namna ya kuongea, anionyeshe milango, milango ya kuongea, anionyeshe milango, milango ya kuingia, milango ya kutoka, anionyeshe mahali, mahali pa kuketi. Oh, fungua macho, macho ya moyo wangu, macho ya roho yangu, masikio ya roho yangu. Yeye ndiye Bwana, ananena na wewe, ananena na wewe, ananena na wewe kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Ninanena yaliyokuwa magumu ya kwamba yamekuwa. Ninanena yaliyokauka ya kwamba yamewisha. Ninanena yaliyokufa ya kwamba yamepata uzima.
Haleluya. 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 Ninaunena mwaka wa Roho kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amenituma Bwana niseme, nikutabirie kile kilichokauka, upendo uliokauka, kile kilichokauka, ndoa na familia iliyokauka. Yeye ni maji, yeye ni maji, yeye ni maji, yanatiririka, yanatiririka, yanatiririka. Nasema yanatiririka. Mahusiano yaliyoharibiwa yanatiririka. Maji ya uzima yanaweka uzima, yanaweka uzima. Wewe ambaye wanaume watano hawajapata kusema watakuoa, hawajapata kusema, na wakisema wanakuoa wanaleta mambo mengine ya giza. Oh, Mungu anatiririsha maji ya uzima, maji yaliyo hai, maji yanayobadilisha hatima yako, maji yanayobadilisha hatima yako. Mungu atawapiga upofu wote wasiostahili kukutana na wewe katika maisha yako. Bwana anawaleta, Bwana anasema njoo, wanaitwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anasema ikiwa utaisikia sauti ukamtumikia Bwana, ukawa mwaminifu, ukaitii sheria yake. Oh, Biblia inasema hutaharibu mimba, hutaharibu mimba, hautakuwa tasa, wala magonjwa wala tauni haitakuwa katikati yako. Ninajua unatembea katika mwili, unatumia fedha kupata uzima, unatumia fedha kupata maendeleo. Yesu anasema huo uzima ni wa muda, huo uzima ni wa muda. Anataka atiririshe uzima, ni uzima wa leo duniani hapa na milele na milele. Umechoka. Wapo ambao Bwana anawapiga, wako ambao Bwana amewazuia kwa sababu hawaendi sawasawa na neno lake, sawasawa na neno lake. Ndio maana anasema ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa maji. Yeye anayesikia neno lake linasema, asikiaye na aje, asikiaye na aje, asikiaye na aje. Mwenye kiu na anywe, mwenye kiu na anywe maji ya uzima, maji ya uponyaji, maji ya baraka, maji ya kuinuliwa, maji ya utukufu, maji ya heshima, maji ya huduma, huduma yenye nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Oh, haleluya. Niliona mauti, niliona mauti. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Ninalia kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa la Bwana. Hayo maji yatiririke, hayo maji yatiririke. Oh, tuenende katika mabaya na katika dhambi, kwa sababu neema ipo. Usipokee baraka ya Bwana na neema yake bure. Neema ina nguvu dhidi ya dhambi, maana Mungu anatuhesabia haki kwa neema, lakini anataka mwaka 2023 wa mwaka wa Roho. Oh, akili zako zimfikirie yeye, nafsi yako imfikirie yeye. Kila unaloambiwa na Bwana, kila unaloambiwa na watumishi wa Mungu, ni neno limetumwa, ni neno limetumwa. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, sivyo ulivyo, hivyo ulivyo, sivyo ulivyoumbwa. Yeye ni Mungu anataka asimame, anataka akuvike heshima. Vazi lako ling'ae, vazi lako ling'ae, vazi lako lionekane, vazi lako lionekane. Imechoka kanisa lake kutukanwa, kutukanwa. Oh, tukihubiri Injili maneno tunayotamka yanaturudia. Nakataa, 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 nakataa. Wanasema Mungu wenu yuko wapi? Yuko wapi? Hatujamwona, hatujamwona. Ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho, ni mwaka Ninakiona kisima, kisima chenye maji, maji yanachemka, maji yanamwagika, maji yanabubujika, maji yanakwenda kwenye mfereji. Oh, yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu. Roho na bibi harusi sema njoo, asema njoo kutoka msituni, njoo kutoka baharini, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nimekuja kusema na wewe. Ni sauti ya Roho Mtakatifu, sauti uliyoizoea Eliasaph Mathayo, lakini ni sauti ya Yesu aliyekufa msalabani. Na amekubariki sana, alikutendea mambo makuu, lakini umekwenda kimwili, umekwenda kimwili, umefikiria ambayo wanafikiria wanadamu, watu wasiomjua Yesu, watu wasiomjua Yesu. Bwana bado anaizuia mauti na roho ya uharibifu, maana anataka kama vile Musa alivyomwambia, naye akaona rehema, maana Mungu alisema nitaondoa. Musa akamwambia Farao atasemaje? Wale wa Misri watasemaje? Wewe Mungu, wale wa Misri watasemaje kama hawa hawatafika Kanaani? Wewe Mungu watasemaje? Ndio maana akatoa maji katika mwamba, ndio maana akabadilisha yale maji machungu mahali pale paitwapo Mara yakawa matamu. Oh, akasema hata hivyo sitawaua, sitaleta uharibifu, lakini sitakwenda na ninyi, sitakwenda na ninyi, nitamtuma tu malaika. Musa akamwambia Musa akalia mbele za Bwana akasema, mimi siondoki, mimi siondoki, usitutoe hapa, usitutoe hapa, mimi sitakwenda, wewe usipokwenda nami mimi sitakwenda, wala hatuendi, wala hatuendi, msafara huu utaishi hapa usipokwenda nasi. Ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa maji yanayotiririka katika maisha yako. Bwana anataka aende, avuke na wewe, avuke na wewe, avuke na wewe, avuke na wewe. Ninakwenda kumaliza. Anasema ulilia sana, lakini Roho Mtakatifu hakuweza kulia kwa ajili yako, maana ulitegemea akili yako. Wapo wachache waliolia, wapo wachache walioomboleza, na Roho Mtakatifu akawaombea kwa kuugua, kwa kuugua akawaombea, kwa kuugua akawaombea. Simama uombe, keti ukiwa umeomba, piga magoti uombe. Bwana mabwana amenituma niseme na wewe. Ni mwaka ambao maji yatakwenda kwenye mifereji, ni mwaka ambao maji yatakwenda kwenye mashamba, ni mwaka ambao maji yatakwenda kazini, ni mwaka ambao maji yatakwenda kwenye ndoa, ni mwaka ambao maji yatakwenda kwenye ukoo uliogawanyika, ukoo wa kisasi. Ni mwaka ambao Mungu anakwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuondoa laana ya vizazi. Baba yako haijalishi aliabudu miungu, ni Muislamu, hana dini, anaiabudu miungu, haijalishi alifanya ibada za sanamu, ni miaka 10, hata kama ulikuwa haujazaliwa, na akanena kwa majina ya kwamba uzao wake utaabudu miungu, hautakuwa na utukufu, kama vile Wayahudi walivyosema, oh, damu ya Yesu Kristo iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Amenituma Bwana niseme na wewe binti, niseme na wewe kijana, niseme na mtu mmoja. Yeye ndiye maji ya uzima. Aliketi juu ya maji akiwa anaumba, akaona kila alichokiumba ya kwamba ni chema, naye anafunua maisha yako, anabadili majira na nyakati. 2022 itapita na 2023 inafunuliwa. Ingia naye, ingia kwa Roho, enenda kwa Roho, kwa jina la Yesu. Yeye atakamilisha mipango yako, wala usinungunike. Watu wengi wamenungunika, wamesema tulitoa tumepata nini? Watu wengi wamenungunika, hata watumishi wamenungunika, wakasema iko wapi neema? Iko wapi neema? Iko wapi neema? Iko wapi neema? Oh, tegemea nuru, tegemea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. 2023 ni mwaka wa Roho, year of the Spirit. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Wewe uliyeketi waweza kusimama, uliyepiga magoti piga magoti, nenda mbele za Bwana, mwambie ninapokea neno hili, maji yatiririke, maji yatiririke, maji yatiririke, maji ya uzima, maji yatiririke, maji ya uzima, kuta zianguke, kuta zianguke, matuta yasawazishwe, kila njia iliyopotoka isawazishwe, milima ishushwe, mabonde yajazwe, milango iliyofungwa ikafunguliwe, maji yanapita, haiwezi kuzuiliwa na mlango, haiwezi kuzuiliwa na kuta, haiwezi kuzuiliwa na kitu chochote, haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu. Mungu wa miungu ananyesha, Mungu wa Mungu ananyesha kwenye nchi kame, kwenye familia kame, kwenye biashara kame, kwenye roho kame, kwenye mwili kame. Yeye ndiye Bwana, yeye anaganga, yeye aliye mfinyanzi, yeye anasema kutoka patakatifu pa mbinguni. Yesu, Yesu. Yesu, wewe uliyekutana nami. Yesu. Ni hawa ulionipa, ni hawa ulionipa, ni hawa ulionipa, ni hawa ulionipa, ni dada huyu ulinipa, ni kaka huyu ulionipa, ni wana hawa ulionipa, ni hawa ulionipa kwenye zizi lako, wazidishe, waongezeke, wakue, wapanuke, wafunike. Yesu, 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 Roho wako hekima, Roho wako ufunuo, Roho wako hekima, Roho wako ufunuo. Hakuna maisha bila ufunuo. Hakuna maisha bila ufunuo. Ndoa yako inatakiwa iwe ufunuo. Huduma yako inatakiwa iwe kwa ufunuo. Kazi yako inatakiwa iwe ufunuo. Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Maisha ya mwanadamu ni ufunuo. Mtu asiye na ufunuo amekwisha fika mwisho wake. Asiye na ufunuo hawezi kufika popote. Roho wa Bwana asema, oh, tukitembea katika neno lake, yeye atafunua, atafunua, atakufunulia biashara ile unayoifanya ya hasara, Bwana hakusema na wewe. Ile unayoifanya isikue, Bwana hakusema na wewe. Bwana atakufunulia, atakufunulia, atakupa ufunuo mpya, atakuongoza wewe, atakuongoza wewe, atakuongoza wewe. Hata waliokuwa maadui na vikwazo na vizingiti, kama walivyosema, oh, wana wa Wale wapelelezi 10 wakasema ile nchi ina wanefili, ile nchi ina mijitu, sisi ni mapanzi, hatuwezi. Watu wawili wakapewa ufunuo, alikuwa Kalebu na Yoshua, wakasema watakuwa chakula chetu. Ni Roho Mtakatifu aliyewafunua. Hawakuzuiliwa kwenda Kanaani. Wote ambao hawakuwa na imani hawakufika, hawakufika. Maisha ni ufunuo, kazi ya kuajiriwa ni ufunuo, kazi ya biashara ni ufunuo, kazi ya kilimo ni ufunuo, kazi ya mfugo ni ufunuo, kazi yoyote ile ya kuendesha bodaboda, kazi ya usafiri, chochote unachokifanya ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana akupe ufunuo, akupe ufunuo. Yesu, 2023 ni mwaka wa Roho, ni mwaka wa Roho. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, masikio ya roho yetu yapate kusikia. Hallelujah. Yesu, waliopofushwa macho yao, Bwana macho yao yafunguliwe. Imeandikwa, Mungu wa dunia hii shetani huwapofusha wasione, wasione njia inayowapasa kupita, wala wasione mashimo yaliyo katika njia zao. Roho wa Bwana juu yangu, amenituma, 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 amenituma. Yeye amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona tena, kuwaweka huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 2023 ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ni mwaka wa Roho. Nani anaweza kuzuia maji? Nani anaweza kuzuia mafuriko? Nani anaweza kuzuia maji yanayotiririka? Hallelujah.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka